Mashahidi Kigezi, kamati tendaji kwanza ya parokia mama na parokia teule, watawa, waumini wote, vyombo vya habari vilivyopo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, kwa kunipokea hapa. Ilikuwa ni hamu yangu lazima nifike Kigezi. Sasa nilikuwa sijawahi kufika Kigezi. Kwa hiyo ilikuwa ni hamu yangu hiyo. Tumeweka ratiba zetu, ilibidi nifike kama Dominika ya kwanza ikashindikana, ya pili ikashindikana, basi mpaka ikafika Dominika ya nne kadiri ya ratiba zilivyokuwepo. Na baada ya uteuzi wa paroko aliniuliza, utafika kweli? Sasa kwani nisifike? Nafika. Na kweli nimefika. Wakati mwenyekiti anatangaza wale akasema, "Hii si niende nimkataze." Alikuwa anasema, tunashukuru kwa kututangaza kwa parokia teule. Nikasema, we ni askofu mkuu anayetangaza parokia teule na parokia. Kwa ndiye aliyewatangaza bwana, si ndio? Askofu mkuu aliwatangaza ninyi, aliwaona kwamba mnaweza akawatangaza. Tulikuwa tunaongea tu wakati fulani na askofu mkuu, sasa basi ufike kwenye parokia teule hizo zote kabla hujaondoka. Sasa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo nimeanza hiyo, nimeanza na Vigezi, sijajua Nyeburu, sijajua huko Viwege. Kabla sijaondoka, sijui kama nikifanikiwa basi Mungu ni mwema. Lakini walau nimekuja niwaone, niangalie mnavyoendelea na mlipo ni pazuri, na paroko akija hapa atakuwa na utulivu mzuri. Cha maana pawepo pa kukaa paroko. Kwa tunaongea ongea hapa akasema, mkisema hivi mimi sijui, lakini mkamuone sasa askofu mkuu, mkaongee naye vizuri, mkajue ana mawazo gani kichwani mwake kwa ajili yenu, kadiri ya ninyi mnavyowakilisha ujumbe wenu na ripoti yenu ya parokia teule pamoja na paroko wenu. Mkienda wenyewe atasema siwajui, atafikiri mnataka kuasi. Kwa lazima muende pamoja na paroko, lazima mshirikiane naye na lazima mshirikiane na parokia mama ili muweze kufanikiwa na kupata baraka zote za kwenda mbele. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika hili. Lakini vile vile nawashukuru kwa kunishika mkono, nashukuru kwa zawadi zenu. Mungu awabariki. Kilichotia moyo ni kwamba mnajisikia nyumbani, na ndio maana mnafurahi. Maanake sasa tungekuwa tunafurahi tunaotoka nje tena kuliko ninyi, tungesema hawa vipi sasa? Lakini basi tumefurahia kuwaona mnafurahi kwenu na kuona watu wanatabasamu kwao, maanake wanajisikia nyumbani. Kujisikia nyumbani, kila mmoja ajue na wajibu wa kuendeleza parokia teule. Kitu muhimu, msije mkafanya jubilei ya parokia teule. Sasa hapo si nani atakuja kuadhimisha misa hiyo ya jubilei ya parokia teule. Tunataka kuiona parokia teule ni mpito wa kuelekea parokia kamili. Na kwa sababu hiyo msidumu sana kwenye parokia teule, sawa jamani? Na ili mfanye hivyo, kila mtu ajitolee. Mkiwa nyumbani kwenu, kila mmoja aweke budget kwamba naenda kanisani leo, hii ni kwa ajili ya ujenzi, hii ni kwa ajili ya familia, hii ni kwa ajili hivyo. Pamoja na hayo, imarisheni sana imani yenu, imarisha vile vile malezi kwa familia zenu. Hongera kwa kuwa na watoto, nimeona watoto wa kutosha, nyie sio wavivu. Manake kuna wengine wanafuata mipropaganda ya leo. Manake ukienda kwenye imani zingine wanahamasishana bwana wapate watoto. Kwa ninyi mkianza kubania bania watoto hapa sio vizuri. Tunahitaji taifa la Mungu.
Lakini tunahitaji malezi bora kwa taifa hilo. Walea vizuri, kuwa karibu na familia zenu, kusoma maandiko matakatifu pamoja na familia zenu, kujifunza imani pamoja na familia zenu, kuhakikisha kwamba mnarithisha imani Katoliki, sio mchanganyiko. Mlokole si mlokole, sijui wa kukanyaga mafuta sio wa kukanyaga mafuta. Yaani haeleweki yeye anaamini nini, kukanyaga mafuta au nini? Kwa hiyo malezi bora kwa watoto wenu ni muhimu sana. Mnakuwa na watoto lakini muwalee vizuri, msiwatelekeze. Mfuatilie maisha yao, masomo yao, yawe ya shuleni, shule za kawaida, lakini vile vile mafundisho ya imani ni muhimu. Msiangalie tu hayo. Kuna mambo ya ajabu katika dunia ya leo, ukijisahau mtoto wako umempoteza. Unaweza kushangaa mtoto wako huyo umemsahau hivyo, anakuwa lishoga. Yapo haya. Kwa sababu hiyo, kazaneni, kaa karibu na watoto wenu, jifunze ni changamoto gani wanapitia, mwasaidie wavuke salama. Ninaposema watoto wenu ni pamoja na viwawa wenu, vijana wenu. Ukiangalia leo mitaani huku, ambao wanaenda jogging Jumamosi baada ya kwenda kwenye jumuiya ni viwawa vijana. Pengine leo kwenye kichwa kimojawapo cha gazeti la Kiongozi anasema kwamba jinsi watoto wanavyorubuniwa kwa chocolate hizo na juisi. Lakini pamoja na si tu watoto wadogo, hata vijana wanarubuniwa hivyo, wanapewa t-shirt, wanapewa au wafanye jogging wakati wa kusali. Mzazi usiridhike kuona wewe umeenda kwenye jumuiya, mtoto wako ameenda jogging, na unasema shauri yao ni mtu mzima. Sio swala la mtu mzima. Jitathmini vizuri kama mzazi. Sasa wewe kama unaenda kwenye jumuiya alafu unaona mtu mzima eti anaenda kwenye jogging hizo ambazo zinaundwa Jumamosi, wakati wa jumuiya ndio wanaanza, unashangaa wanaimba wimbo ueleweke, nini hizi? Alafu Jumapili hivi hivi Wakristo wako kwenye misa wako tu hu hu. Kisa wakapata t-shirt. Jamani, mwezi mbona mna t-shirt nzuri sana, zinapendeza. Kwa hapo viwawa nimeona na t-shirt nzuri zinapendeza. Kwa nini? Na kwa sababu hiyo angalieni, mjifunze. Kuna sikumbuki ni kitabu gani hicho ambacho watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa hivi. Na leo hii tunaongelea afya ya akili. Kuna watu wengine ukiangalia kwenye mitandao utaona mchungaji anawaamrisha wale nyasi, wanakuwa wako kula nyasi kama ng'ombe. Mchungaji amevaa vizuri viatu vyake, amemlaza mama wa watu alale pale, alafu anakanyaga tumbo lake hivi. Unasema kwamba eti ni imani. Imani gani? Shiriki nao. Leo hii mnaona kwamba imani fulani zinaagua, Ndugu yake anakuloga, lele, nimemwona kwenye ulimwengu wa roho. Anazengea zengea mtoto wako, amemloga. Hiyo imani gani inaanza kuangua hivi? Waganga wa kienyeji. Kwa hiyo tuangalie hayo. Dunia ya leo inahitaji tuweze kujisuka vizuri kama Wakatoliki. Tuitambue vizuri imani yetu kama Wakatoliki na tuishi, tujisikie nyumbani. Sio kurukaruka tu. Hao anakuambia kwamba utapona, utapona. Angalieni wagonjwa wote wanaponywa altareni, yaani kwenye madhabahu. Kama kweli wana vipawa hivyo walivyojaliwa na Mungu, waende Muhimbili, watu wanateseka sana. Wakasimama pale sema kwa jina la Yesu watu wote watoke Muhimbili wamepona, alafu watu waondoke wabebe vilago vyao waende nyumbani. Kwa nini wanafanya pale madhabahuni tu? Hiyo miujiza ya kuedit. Tuwe macho. Waumini tuwe macho.
Maanake sasa saa hizi kila mtu anajiona kwamba anaongea lugha ngeni. No, anaongea nini? Wakati fulani anaweza kushangaa anatukana hata matusi huko kwenye lugha hizo. Lakini sisi tunafuata yuko anaongea lugha ngeni. Lugha ngeni ipi? Tupende imani yetu Katoliki, tuenzi imani yetu Katoliki, tujisikie nyumbani katika imani yetu Katoliki. Ndio maana ule wimbo unaoimbwa ule wanasema Waingereza au lugha ya mitaani umetrend sana. Nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki. Jivunie, kuna kila kitu hapa. Kama unataka kuwa mtakatifu, utakuwa mtakatifu. Lakini ya kwenda huko wewe unarukaruka huko na kubadilisha sauti huko za kukoroma ndio uone kwamba Mungu anakusikia kwa sababu unakoroma. Kumbukeni kwamba Mungu aliwaendea watu wake na anawaendea watu wake katika sauti nyororo. Elia alikaa kwenye pango fulani, kuna nani akaona tetemeko la ardhi, lele, akafikiri ni Mungu, wala akaenda si lele, hakuna, lakini kaupepo kadogo kadogo, mwanana mororo, ndio Mungu pale. Kwa hiyo Mungu anatujia katika hilo. Yesu huyu aliyekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi, angekuwa anatangaza neno la Mungu kwa kutisha watu, nani angemfuata? Leo tumejifunza, tumeona watoza ushuru na wadhambi walimfuata kwa sababu alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Aliwavutia watu kwake. Si utapata laana, laana huko, laana ya mti, ardhi yako imetekwa ikakombolewa, kila kitu. Tunatia huruma. Ndio maana nasema kwamba turejee, tuangalie, tusije tukawa tunaumwa, tukawa na afya ya akili inatutesa kwa kukubali kubali tu kila kitu. Niwatakie kila la heri. Nikisema kwamba nawaaga, basi ni kuaga tu kwa heri, tutaonana, lakini sio buriani. Maana ukipewa buriani ujue kwamba wewe uko kwenye jeneza, hivyo ni upumzike kwa amani, hivyo safari njema huko. Lakini hii ni kwa heri, tutaonana. Nadhani mtakuwepo katika kunisindikiza hiyo tarehe 3. Na Bagamoyo karibu kwenye hija, si mtakuja? Kwa Bagamoyo ni mtakuja karibu. Nawatakia yote mema. Nadhani si muda mrefu nitasikia kwamba Kigezi Mtakatifu Stefano Shahidi ni parokia kamili. Nitafurahi sana kusikia hivi. Baba Askofu Mkuu akisimama pale akawaweka pale akasema Kigezi Mtakatifu Stefano Shahidi ni parokia kamili. Nitafurahi sana pale Bagamoyo. Si iko kwenye mtandao, hao jamaa wanachukua sana kila kitu hapo. Anafungua tu. Nina namba za viongozi wenu, nitawapigia kuwapa heri sana katika hilo. Kwaya hongereni, mmeimba vizuri. Hongera sana. Wakati Filipo anaongea hapa akasema kuna wachumba sugu humu, mlicheka sana, si kuna wachumba sugu huko ni? Kama kuna wachumba sugu hapo, basi malizeni hiyo uchumba sugu huo. Msiitwe sugu. Sawa jamani, nawatakia yote mema. Mtoto mtakatifu hongera eh? Kila la heri, yote mema. Basi kuna mama watu akawa anasema watawa wanafanya biashara, niliogopa. Kasema wanafanya biashara wapi watawa hao? Sasa wanajua wao, sasa wewe ondoka huko. Nyie msilete balaa humu ndani. Watawa waweza kufanya biashara. Sawa jamani. Watawa wafanye biashara. Kama wako kwenye taasisi fulani, hiyo sio yao. Sikafikiri ni ya kwao, hiyo sio yao. Wamewekwa na wakubwa. Wakichomoa hapo watasema wezi yao. Kwa hiyo usije mkasema kwamba wana biashara. Sawa jamani. Asante sana, Mungu awabariki. Asante Baba Paroko kwa kutupokea, na Baba Paroko msaidizi na mlezi hapa, na makatekisa wote na wote na uongozi kwa ujumla. Asante sana, Mungu awabariki.